Chama cha NCCR Mageuzi kina taratibu zake. Chama cha NCCR Mageuzi kinaongozwa na katiba kama ambavyo taifa letu lina utaratibu wa kufanya mambo yake kikatiba. Na hata sisi tunapoelekea kwenye uchaguzi, kuna mipango ambayo ilikuwa bado haijakamilika, tunaikamilisha. Na right, najua kuanzia kwenye tarehe 14 nitaanza kusimama jukwaani. Nitaanza kusimama jukwaani kuwaomba watu wanichague mimi, si mtu mwingine wa kuwakilisha kama mbunge wa jimbo la Mbinga mjini. Kama mgombea, kipaumbele changu, sisi ndani ya chama tuna itikadi ambayo tunaita utu, na hata kwenye ukiangalia katika mabango yangu kama umejaribu kuangalia, nimeweka kuna utu, uhuru na maendeleo. Tuna kitu kinaitwa dignity, utu, tuna freedom and development. Hayo ndiyo yanatawala mambo yote. Maendeleo ya nchi yote duniani hayapatikani kama watu hawako huru kufanya kazi. Maendeleo ya nchi yote duniani hayapatikani kama utu wa mtu hauthaminiwi. Kwa hiyo hata nilipoingia kwenye mchakato nilisema utu kwanza, uhuru wa watu na baadaye maendeleo. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kama nitapewa dhamana ya kuwa mbunge wa jimbo la Mbinga mjini, nitatumia watu kama kitu cha kuongoza ili wapate maendeleo yao. Tuna rasilimali ambazo Mungu katupa ambazo ni natural endowment. Kwa rasilimali hizi hazitumiki kwa sababu watu hawana uhuru wa kuitumia. Sasa leo kila unapokuwa unaenda kufanya kazi kwenye rasilimali ambayo ni natural ya asilia, utakutana na serikali. Unapokuwa unaenda kufanya shughuli yako mfano kama ya kilimo, unakutana na serikali. Tunashuhudia mengi, watu unakuta unanunua mbolea kwa serikali haipo, unaenda shambani serikali haipo, unapokwenda kuvuna unakutana na geti la serikali, wanakudai uhuru, wanataka ushuru. Kwa hiyo watu wamekosa uhuru mpaka kwenye kilimo. Na ikumbukwe asilimia 75 ya maisha ya watu, asilimia 75 ya Watanzania yamejikita katika shughuli za kilimo. Lakini asilimia 75 hiyo hiyo ndiyo Watanzania ambao wanaishi katika maisha magumu ya kutupwa. Wanafanya kazi ya kuzalisha, lakini wanakuwa na scarcity ya chakula kwa sababu hawako huru kutumia kile ambacho wanakizalisha. Kinapotelea serikalini. Kwa hiyo serikali ya namna hiyo sisi kama upinzani hatutairuhusu iendelee kunyanyasa raia wetu. Serikali ina wajibu wa kukusanya kodi. Kwa sababu unapokuwa mchagua mtu, manake unatengeneza mkataba. Mkataba uliopo kati ya watu kama wananchi na serikali iliyoko madarakani ni kubadilishana maendeleo na kodi. Sasa serikali ya Rais Magufuli inachokifanya, inafanya wajibu wa kukusanya kodi. Baada ya kukusanya kodi haileti maendeleo. Na hata nikuulize ndugu mwandishi wa habari kwamba tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, kwa mkoa wa Ruvuma ni nini ambacho ni kipya kwamba hakikuwepo baada ya kuingia Magufuli kimekuja? Utaniambia hakuna. Kuna barabara ambayo naizungumzia. Hii barabara kimsingi sio ya kwao. Barabara ililipwa na wafadhili tangu kipindi cha Kikwete. Hiyo inafahamika. Ndiyo kitu ambacho nacho ambacho sio cha kwao kimsingi. Kwa hiyo serikali ya Magufuli inafanya kazi ya kukusanya kodi, lakini mbadilishano wa kodi na maendeleo ambao tunasema ni mkataba wa wananchi na viongozi wanaochaguliwa haupo, hauna maana. Kwa hiyo tutahakikisha kila ambacho wanakifanya watu wanapokuwa wanakusanywa kodi zao, wanapokuwa wanatoa ushuru serikalini, wanalipwa maendeleo.